Katika lesson hii tutakwenda kuangalia namna gani tunaweza tukaandika information ndani ya files. It means tuna store locally katika project yetu bila kuweza kutumia database for permanent or temporary use. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed kutoka SomaTaaluma, na tayari tulishaweza kuangalia vipi tunaweza tukafungua mafiles katika lesson ambayo iliyopita, vipi tunaweza tuka read content ambazo zilikuwa ndani ya files. Kwa hivyo sasa ni muda wa kwenda kuangalia namna gani tunaweza tukaandika hayo mafaili, namna gani tunaweza tukaongeza data ndani ya mafaili ambayo tayari yana zile information. So hii basically inaweza ikatumika vile vile kuweza kuchukua zile log of system information kwamba huyu alifanya hichi, alifanya kile, alifanya kile pale. So kwanza kabisa tunabidi tuweze kuziangalia kwa umakini sana modes ambazo zinatumika katika files. So hapa tunaweza tukaandika files modes, then kanya, sorry, kaipa comment zangu hapa. Okay, so hapa okay, tuna mode ya kwanza ambayo ni W ni sawasawa na write, ambayo hii tunasema ni overwrite file contents. Okay, mode ya pili ambayo tulikuwa tupo nayo inafahamika kama ni A, ambayo hii ni append. Maana yake ni kwamba tunaweza tukasema kwamba add data zile ambazo zilikuwepo zamani hatuzifuti wala hatuziondoi. Lakini mode ya tatu ni X, okay, ambayo hii tunasema ni ku create new file. Okay, lakini vile vile mode ya nne ni R plus. Okay, ni R plus. Okay, sorry, hizo herufi zote zilitakiwa ziwe ndogo, yani A itakiwa iwe ni ndogo, so R plus hii itakuwa ni write and read, naweza kaandika hivyo. So I remember kwamba hii A inatakiwa iwe ndogo, think X same inatakiwa iwe ni ndogo, X pamoja na W vile vile inatakiwa ziwe ndogo. So hizi ndio modes ambazo zinatumika katika mafiles. Okay. So tuangalie mifano miwili mitatu kuweza kuitumia, how tunaweza tukaitumia. So vile vile tunaweza tukatumia create and write kwa kutumia ile ile with open ambayo tuliweza kusoma katika lesson iliyopita. So with open, okay, then hapa hatuna sasa hivi file ambalo linaitwa maybe ni notes.txt. Kwa sasa hivi faili hili hatuna. So vile vile tutahitaji kuweza kupitisha mode yetu, tunaweza tukaandika w, okay, then baada ya hapo w tukamwambia as file. Bila shaka hivi vyote tayari tumeshavisoma katika lesson ambayo iliyopita. Okay. So katika faili letu hili la notes tunahitaji kuweza kuongeza information, so itabidi tutumie file.write kwa ajili ya kuweza kuandika zile information zetu, ambao hapa tunaweza kumwambia kwa mfano welcome to Pintool Graphic Design Center. Nahitaji kuweza kushusha line chini, so tutaandika /n kumaanisha kwamba hapa itakuwa ni end of line. So nitarudia tena file.write, tukaandika tunatoa mafunzo ya graphic design na video editing kwa vitendo. Okay. So hapa tumeweza kutengeneza faili letu. So ikiwa kama tutairun program yetu, unakuta hakuna kitu ambacho kilichotokezea, lakini tayari tukiangalia hapa tuna file ambalo ni notes.txt. Ikiwa kama tutalifungua, tayari tunazo zile line zetu zote mbili ambazo tulizoziandika huku ndani ya programu yetu, tayari tumeshazistore katika file. So same way, same approach tunaweza kuitumia kuweza kustore baadhi ya information ndani ya faili letu hili. So kazi yako wewe kwa sasa hivi, kwa vile tayari tumeshaweza kucover how tunaweza tuka write, lakini vile vile tunaweza kutoka read. Nitakuomba uende ukazifanyie mazoezi, lakini vile vile ukazitesti hizi zote ambazo zimebakia kuanzia nambari 2 Mpaka nambari 4. So utakwenda kucombine kutokana na ambacho tulichosoma lesson iliyopita kwa hii ya masuala ya ku read and write, lakini vile vile utakwenda kuzitest hizi how zinaweza zika work fine kuweza katika kuandika data katika text. Utakapokuwa na swala lolote usisite kuweza kulituma katika sehemu ya discussion kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi na uchambuzi ndani ya muda mchache.